Anza na majina yako kamili, vile ambavyo naitwa, kule ambako umezaliwa, alafu kutoka hapo basi tunaendelea.
Okay, asante. Kwa majina naitwa Ann wa Aaron Aaron, ule mwimbaji wa Kenya na nchi zote, na nimeokoka zaidi ya yote, na Kristo ni Bwana, na mimi ni mama watoto wanne, na nimezaliwa pahali panaitwa Nakuru, place ilikuwa inaitwa Lakeview, hapo ndo nimelelewa, but wakati huu naishi Nairobi.
Mm.
Yes, na maisha yangu yote ilikuwa Nakuru, na haikuwa maisha rahisi by the way.
Yeah. Mm.
Ilikuwa maisha ups and down, lakini zaidi yote Mungu ni mkuu.
Mm-hmm.
My parents walikufa na HIV.
Yeah. Oh.
Yes, both of them.
Mm.
Yes.
Labda tukirudi nyuma kidogo, how did it happen ikafika sasa mpaka that level ya kwamba sasa wamepata virusi hivi? Tell us the story, walk us through.
Okay.
Mm.
It was like this. Tulipokuwa tunaishi Nakuru, mama yangu mimi nilipokuwa najielewa, mama yangu alikuwa single mother.
Okay.
Pahali mimi nilijielewa, sikukuta tuko na baba kwa nyumba.
Mm. Okay.
Nilikuta tuko mimi, mama yangu na ndugu yangu. Niko na ndugu moja anaitwa Ben Njoroge. Pia yeye bado yupo Nakuru.
Mm.
So wakati huo maisha haikuwa rahisi. By the way, tulikuwa tuna struggle sana. Tulikuwa tunaishi kama kuna mtu anajua Lakeview, anajua nyumba za Lakeview zinakaa.
Yeah. Yeah.
Tulikuwa tunaishi nyumba ya mbao. Wakati kungenyesha, chura zilikuwa zinaingia, mnaamshwa asubuhi mkae chini juu maji imejaa kwa nyumba.
Mm-hmm. Those days.
Those days ilikuwa maisha ile ya chini kabisa.
Yeah. Mm.
Lakini zaidi ya yote tuliendelea, mamangu akatukuza, alikuwa anafanya kazi town, alikuwa anauza chai na chakula chapati kwa stage ya Mangu ama Kiamunyi.
Mm. Okay. Yeah.
Watu wa Nakuru najua wanaielewa sana.
Mm.
Na zaidi ya hapo hakukufa moyo hata kuwa single mother.
Mm-hmm.
Alitulea akatukuza na tukakua.
So in short what you're saying is that ulipata ya kwamba mama hayuko na baba.
Hawakuwa pamoja.
So meaning ya kwamba walikuwa wametengana.
Walikuwa wametengana. Baba yangu alikuwa ameoa mke mwingine.
Oh, okay.
Lakini kabla hapo ifike walikuwa pamoja.
Mm-hmm.
Hata sisi tukizaliwa mimi na ndugu yangu, waliachana wakati mimi nilizaliwa.
Mm-hmm. Okay.
Na baba yangu akaoa mke mwingine.
Mm-hmm.
Mama yangu akatupwa, na ilikuwa a very funny scenario kwa sababu mama yangu hakuambiwa anatupwa.
Mm-hmm.
Alipelekwa mashambani. Akaambiwa alikuwa amechukua loan.
Mm.
Babangu alikuwa amechukua basi na loan. So akaambiwa enda nyuma shambani mkae na mother in law, nimalize kulipa loan, nikimalizika mimi nitawakujia.
Mm-hmm. Utakam.
Na kama mwanamke mzuri mwenye ana interest na familia, si unafanya tu hivyo.
Yeah. Mm-hmm.
Tukaenda mashamba.
Wapi huko?
Njoro.
Uh-huh.
Na hapo tu Njoro, panaitwa Kihingo.
Yeah. Mm.
So hatukujua tunafukuzwa. Shosho yangu kumbe naye anajua kenye kinaendelea.
Mm-hmm.
Anatuacha mashambani na anakuja Nairobi na wanakuja kulipa dowry ya mke huyu mwingine.
Hey. The mother to your dad?
Yes, anajua na ametuacha nyumbani, anatuambia nimeitwa mkutano ya shamba. Yeah.
Anyway.
Yes.
Uh-huh.
Na anatuacha. So it was something hata mamangu hakuwa ana expect. It was something funny by the way.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Saizi unaona is something funny.
Yeah.
Na anarudi na anatuambia nimetoka mkutano na mkutano ilikuwa sawa.
Wow.
Wakati mmoja ndo babangu alikuja. Akakuja na gari pickup ya rafiki yake.
Mm-hmm.
Akatuambia amekutukujia sasa.
Mm.
Tukafurahi, tunarudi Nakuru sasa. Maisha imekuwa mzuri na hakuonesha any signs ati kuna kitu inaendelea by the way.
Yeah. Mm.
Sisi tukapack manguo, hata akaambia mamangu vitu zingine wacha utakujia baadaye.
Wow. Okay.
Akapack zile aliweza kupack juu ilikuwa safari emergency.
Yeah.
Na tukatoka. Tulipofika Nakuru, baba yangu akaambia mama yangu tutoe vitu juu huyo mzee alikuwa anaitwa Baba John, rafiki ya baba yangu, anaenda Nairobi na amechelewa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sisi tukitoka hapa tutatafuta pick up. Wakati huo mamangu aliacha baba yangu akikaa Freehold.
Yeah.
Wakati huo sasa angeatie tutoe vyombo atafute gari.
Mm.
Akuja tuchukue tuende.
Mm-hmm.
Mamangu akaobey na akatoa. Kamiti, let me tell you, wakati alishukisha vitu chini, babangu alimwambia me and you it's over.
Hey.
Na wakagurumisha gari na wakaenda. Tulibaki hapo mimi na mama yangu na ndugu yangu. Mamangu akaanza kupiga nduru.
So he never gave any reasons.
There was no reason, there was no sign. Hata kukuwa ni ile dalili. Hapo Gate House Nakuru. Tulitupa hapo Gate House Nakuru.
Mukatoa vitu.
Vitu tukaachwa hapo na wakagurumisha kabut and it's over.
Akasema kaput.
Mama yangu sasa akaita, kuna wale mama alikuwa anafanya nao kazi.
Yeah.
Wakati walikuwa anauza mtumba.
Yeah.
Akatumana hao mama wakuje ni marafiki zake. Hao ndo walituchukua.
Mm.
Kutuchukua sasa hakuna Kamiti mtu anatupeleka kwake. Mzee wangu atakataa. Mimi kwangu hakuna space.
Yeah.
Let me tell you, kuna mama sasa alikuwa na kiosk. Tulilala kwa hiyo kiosk for 2 days. Juu sasa within town.
Within town.
Hapo tu kwa stage, hapo kwa stage ya Kiamunyi hapo.
Mm-hmm.
Huo mama alikuwa ni hiyo kiosk hapo.
Mm-hmm.
Tukalala hapo siku 2. Mamangu akaambia Numa, wacha nikuandike kazi unioshage vyombo na unanisaidia kupika, at least upate pesa ukomboe nyumba.
Mhm.
After the 2 days ndio at least ali earn something na akamuongezea.
Yeah.
Akamwambia ndio tafuta ya nyumba na mnunue ataka nika mattress.
Mm.
Juu tulikuwa hatuna nguo peke yake. Beddings mamangu alikuwa amebeba.
Mm.
Na tukaanza maisha hapo Kamiti.
So alikuwa anashinda pale kwa kibanda.
Kwa kibanda, but bahati mzuri hata wiki hii kuisha, huyo mama akakuja akamwambia mzee wangu amepigwa transfer Kitale.
Mhm.
Alikuwa mwalimu na tuna hama.
Mhm. Wow.
So ninafikiria nikuachie hii kibanda na kila kitu iko hapo, utanilipa. Hata kama sasa nitakujia pesa after miezi hata 2.
Mm. Wow.
Nikuzie kiwanja na hizi vitu zote.
Mhm.
Maisha mamangu ilianza hapo.
So alikuwa na doo ya kununua kibanda hii.
Hakukua, sasa alimlipa baadaye.
So afanye fanye kazi alafu atapata.
Afanye fanye kazi, after miezi 2 mama atakujia pesa zake.
All right. Okay.
Jubaka vikombe, birika, jiko walihesabiana. Sasa watakuja kuchukua pesa zake zote.
Yeah. Mm.
Maisha ikaanza hapo.
Mhm.
Na Mungu ni mwaminifu, tukaendelea vizuri. Mamangu alibarikiwa na hiyo kazi, customer wakajaa, akapata favor, chakula yote mzuri. Alikuwa anajulikana ule mama Mokorino, alikuwa kwa mti ya gari za Kiamunyi.
Mm. Yeah.
Walikuwa wanakuja wanakula hapo na maisha ikakuwa mzuri by the way.
So nyinyi mtarudi shule?
Tukaingizwa shule.
Yeah.
Mimi nilisomea nursery, nilisomea Bondeni Primary.
Mhm.
Na sasa wakati nilijua ati maisha imeanza kuwa mzuri, tulipelekwa private.
Yeah.
Wakati huo shule ilikuwa inaitwa Kariba Road, ilikuwa private.
Mhm.
Haikuwa imenunuliwa na serikali.
Mm.
Alikuwa analipa school fees 500.
Mhm. Those days, you see.
Yes, those days.
It was a lot of money then.
A lot of money.
Yeah.
Sasa hiyo unasomea private.
Mm.
Nikajua maisha imekuwa sawa.
Mm.
Na wakati huo bado tulikuwa tunaona baba yangu. My father was still there. Na hakuwa mbali na sisi.
So he was still coming.
No, tulikuwa tunamuona tu kwa kanisa, kuna mkutano pahali, unamuona ndio baba yangu mko mbali, lakini huwezi mkaribia.
Why?
Kuna wakati nilienda kumsalimia na kuignore. Si ako na mke mwingine na wamesha baba mpata katoto, ako na kakijana, siku kwa kakijana kalikuwa kadogo sana.
Yeah. Yeah. Mhm.
So ana interest na nyinyi. By the hata ule alituonesha atie upendo ya fatherhood ni brother sasa ya my dad.
Mhm. Yeah.
Baba yangu mdogo.
Mm.
Huwa at least ndiye alikuwa anatu embrace.
Yeah.
Juu hakufurahishwa na hiyo tendo. Mama yangu ndiye amestrain sana, at least hii familia ikue amechukua loan, mzee apate gari.
Mhm. Mm.
Hakufurahia. So mama yangu alikurudi upande wetu sana.
Yeah.
At least akatu embrace. Huyu mke mwingine wa baba yangu akagonjeka.
Mhm.
Alipogonjeka, na unajua walikuwa wanaenda kanisa moja.
Mhm.
Tulikuwa tunaona tu kanisani. So alipogonjeka,
Na yeye pastor kwani was he not concerned about huyu ameacha bibi amechukua mwingine?
na si hata ni yeye ali officiate.
Ha?
Okay, yes.
Okay.
But they think alifuata maybe roho ya mtu. Umependa hii, ni umeleta. Juu nasikia baka ameshatolewa mahari.
Okay.
Yeah.
Okay. Mm.
Watu wa kanisa ndo akakuja akamwambia mamangu, mke mama mdogo sasa wetu. Mama mdogo amekuwa mgonjwa.
Mhm.
Amepelekwa General Hospital, si uende muangalie.
Mhm.
Mamangu alikuwa na ile roho mzuri by the way. Alifunga kazi yake na akakimbia Nakuru General Hospital. From that day hakuwa anapumzika. Anamwangalia asubuhi, anamwangalia saa 7 na jioni.
Even after whatever she was subjected to.
Hata what, yes. Yes. Na by the hata before your time, huyu mama hata alikuwa anamtumania matusi, ati anajaribu kujipendekeza, alimuona kwa kanisa akifanya, but mamangu hakusikia hiyo.
Mhm. Mhm.
Ali ignore everything na akaona ni kama watu walikuwa pamoja. Na alikuwa anamwangalia, na aka kakijana kadogo kakaletwa kwetu sasa.
Mm. Mhm.
Tukae pamoja.
Wow.
Mama yake ako hospitali.
And your dad doesn't come home.
He doesn't come home by the way.
Okay.
Lakini sasa wanakutana. Kuna hizi pilka pilka za hospitali wanamkuta hapo, ameambiwa aje, nimempea chakula.
Na uko. Yeah.
Alimwangalia like for 1 week, but unfortunately akapass.
All right.
So babangu hapo ndiye alianza kukuja.
Mm.
But anakuja in the name of kuangalia kijana.
Oh, of this Kasan. Yeah.
Unaona?
Mm.
So alikuwa anakuja, anatusalimia, anatuletea kenye ameleta, anarudi kwake.
All right.
After some like 2 weeks Kamete, mimi kuna wakati niliona wazee wamekuja kwetu.
Mm-hmm.
Wazee wakasema ati wametumwa na baba yangu, mama yangu arudiano juu haka kijana kamempenda.
Hey.
Yes.
All right. Okay. So when these men have come, your dad is not there.
Is not there.
Ni kuwatuma amewatuma.
Amewatuma wazee wa kanisa.
Okay.
Mimi sikusikia response ya mamangu, lakini response niliona after 4 days.
What happened?
My mama akatuambia tupack. We are moving out. Na tunaenda kukaa kwa baba yangu. Na maisha ikarejelea kuwa sawa.
Okay.
Nashukuru.
So mmerudi sasa mumeanza kuishi. So then what happens after that?
Haya, wakati mmoja sasa tumekuwa familia.
Yeah.
Wakati mmoja sister ya baba yangu akaja. Walikuwa wanapenda mama yangu sana. Walikuwa wanasema kwa jamii yao hawajaiona mwanamke mwenye bidii, heshima kama mama yangu.
Mm. Mm-hmm.
Hata mwenye aliaga hawakuwa wanasikizana kama mama yangu.
Mm.
So huyu dadake alipokuja akamwambia, mimi nimekuja kuambia kitu. Nilisikia maneno yakiongelewa katika jamii yetu. Ati kile kiliua huyu mke mwingine. Mama yangu akamuuliza ni nini? Sisi tuko hapo tu tunacheza. Akamuuliza nini? Akamwambia ni huu ugonjwa. Wakati ule ulikuwa unaitwa kamdudu.
Yeah, kamdudu. Ama kahorora.
Ama kahorora.
Yeah. Yeah.
Akamwambia ni huu ugonjwa.
Yeah.
Kamete, let me tell you, mamangu alishikwa na shock. Mama yangu leo alikuwa sawa. Kesho mamangu hakuwa anaeleweka Kenya anasema. Anaongea maneno ambayo haina meaning. Unasikia ameanza kusema ako na pesa kwa bank, sijui nini, nitanunua sijui shamba, vitu hazieleweki.
So akagongwa na shock.
Na shock.
Yeah.
Babangu naye wakati huo ni kama hakuwa na afya mzuri, lakini alikuwa anasema ni homa nini. Tulikuwa tunamuelewa, unafikia ni juu ule mke mwingine aliaga. Mama yangu akapelekwa hospitali Nakuru General Hospital, akakaa after wiki 2 na akarudi.
Yeah.
It was very painful kwa sababu sasa baba yangu naye anaonekana hata hana afya njema. Brother yake huyu mama yangu akakuja akachukua baba yangu. Akamwambia tuwe tukupeleke pahali kwa kanisa, ukae hapo kwa kanisa wa Korino kuna nyumba zinaitwa Garo. Akakaa hapo na wazee wa kanisa watamwangalia. At least mimi na mama yangu na brother yangu tupate chance ya kuangalia mama yangu.
Yeah.
Juu hata yeye hayuko sawa, asikue mzigo hata yeye kwetu.
Yeah.
Aka kijana kadogo kaliachwa na huyu mama mwingine, sister zake wakamkujia, sister za mama yake wakamkujia, walikuwa watu wako sawa kwa hali ya maisha.
Yeah.
Wakamchukua akasema wataenda kumsomesha. So Kamete tena tumerudi ni mimi, ndugu yangu na mama yangu. Ndugu yangu sasa itabidi aache shule. Alikuwa ameingia form 1.
So that he can be able kuangalia.
Sasa yeye ndiye amekuwa baba.
Yeah.
Chakula imeanza kukosa. Sasa yeye ndiye ibidi akuwe baba. Mama yangu hii kitu ya kupagawa ni kama ilimuonesha mimi nataka maziwa mara na sausage.
Wow.
Hiyo alikuwa anapiga mtu hata hii glass iko hapa anakugonga nayo kama hakuna maziwa mara na sausage. Kamete tulifanya kazi ngumu. Mimi sio nilikuwa class 5.
Yeah.
Ndugu yangu yeye aende kazi ya makanga. Kuna gari zilikuwa zinaitwa akina Foxy, Bash.
Yeah, yeah.
Yes, alikuwa anaenda squad. Atoke town aende Langalanga mwisho, at least hata apewe hata 20 bob. Unaona? Alete tu ni mimi nibaie mama yangu maziwa mara.
Yeah.
Na mimi niangalie mama yangu juu baka alikuwa anatoka nje ya nyumba. Anakimbia huko kwa estate. Kuna wakati tulikuwa tunaishi hapa palikuwa panaitwa Annex. Alikuwa anatoka anateremka hiyo barabara ya chini ya kwenda nursing home.
Yeah.
Ninaitwa na kulikuwa na garage hapo. Naitwa na watu wa garage. Wewe si ukuje na mama yako anapotea na huku na hana viatu.
So amekuwa kama mwendo wazimu.
Amekuwa mwendo, lakini anaongea vitu hauelewi.
And you guys are not maybe ama watu wenu. Hakuna mtu ambaye anafikiri tumchukue tumpeleke hospitali.
Kamete sasa nani? Walimpeleka hospitali hiyo wiki ya iko wiki 2 alikaa.
Yeah.
Wakamrejesha na kila mtu akaoga mkono.
Because also maybe they were shocked as well.
Wamechoka. Alafu sasa kulikuwa na ile gap. Upande wa mama yangu hawakuwa wanataka warudiane na baba yangu.
Oh, okay.
So ni like wamemwabandon. Ni kama wanamwambia sasa wewe kula masaibu yako sasa.
Shughulika.
Ni wewe ulijirudisha kwa huyo mzee. Jishughulikie.
So it became crazy.
It became crazy, especially for us. We are the kids, lakini sasa tumekuwa sisi ndo wazazi sasa.
Yeah.
Bado tuangaliwe, ni sisi tunaangalia mama. Unaona? So mimi nisingetoka, hata singecheza na watoto wengine. Nikae hapa mama yangu asitoroke. Na maisha ikaendelea, ilikuwa ngumu, maisha ilikuwa ngumu sana, hata kukula ilikuwa shida. Wakati mwingine tunakosa chakula, lakini ndugu yangu akipata hii ya maziwa mara na sausage, tunaamua tubaie mama yangu.
Yeah.
Kuna neighbor yangu alikuwa anaitwa Mama John. Yeye alikuwa anatupia chakula. Ananiambia kama hamna chakula mniambie ni wahesabu. Akipika mchele anatugawia. Na maisha ikaendelea hivyo Kamete. But mama yangu sasa akaanza kukua na unyonge. Unaona sasa hakuli vizuri.
Ameanza kudhoofika mwili, hana nguvu.
Yes, hatumii dawa, hana nguvu, maziwa mara hatuna sausage na hata imtoshi, unaona?
Yeah.
Tukua niende kwanza asubuhi saa 1 akiamka ni maziwa mala na ni baridi. Hiyo tu ndiyo anataka. Hataki chai wala kunyesha mani, anataka tu maziwa mala.
Ya pakiti ama hii nyingine ya kutengeneza
Hii ingine ya kutengeneza, hii ya kienyeji hii.
Okay.
Anagonga jug mzima.
Yeah.
So akaanza kuwa mdhaifu, hata hatoki kwa kitanda. Mimi nikaona kama anapona. Na kumbuka kuna wakati huu mama yangu, mama jirani alikuwa anaitwa Mama John. Yeye alikuwa anaenda kanisa pahali inaitwa ya Neno. Nikamwambia mimi leo tunaenda naye kanisa kwenyu. Nataka kuongea na Mungu. By then nilikuwa napenda Mungu sana nikiwa mdogo. Tukaenda kanisa. Kuna pastor kwetu Ratori. Akasema kila mtu alete andike prayer item yake yenye ako nayo na alete kwa madhabahu.
Yeah.
Mungu amesema ataenda kutimiza. Na sasa niko class 5 mimi nikaandika prayer item. Mungu nataka uponye mama yangu.
Yeah.
Na nikapeleka kwa madhabahu na tukaombewa. Sasa mimi na ule utoto wangu hata wa kiroho niliamini mama yangu amepona.
So mimi ni wakati niona mamangu hata hakimbii sasa nje, hatoroki toroki vile alikuwa anatoroka.
Ukaona ah.
Mungu amejibu maombi.
Yeah.
Anatulia kwa kitanda, anakula, anakunywa maziwa mara kwa kitanda. Nikaona maisha imeanza kuwa mzuri. But sikujua amezidiwa.
Okay.
Sikuelewa ni kuzidiwa.
So ile kutulia kwake, it is because amezidiwa.
Yes. Amezidiwa.
All this time hakuna mtu wenu anakuja kuangalia?
I am telling you, mwenye angekuja hata ni once, anapitia, anachungulia na anaenda. Ana promise atarudi kesho. Kuna neighbors ndio tu Mama John alikuwa anatuangalia.
Neighbors. Okay.
Na hata yeye saa zingine alikuwa na watoto wadogo, nilikuwa namuelewa. Ako na shughuli za watoto wake, anakimbisha chakula ya shuleni nini.
All right. The dad on the other side na yeye.
The dad sasa ako kwa kanisa.
Okay.
Hata yeye bado asikii vizuri. So hata hana nguvu ya kuja kutuangalia. Unaona?
Yeah.
So maisha ikaendelea. Lakini sasa wakati huo mamangu amelala, mimi nafikiria ninafanya zaidi. Nampanguza mikono, nampanguza uso, namfunika alale, alafu singepita hapa juu sitaki kuona uchi wa mama yangu.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
So mimi naona nimefanya zaidi. Mama yangu amepumzika, hata ameanza kupona. But sikujua ati kwamba mamangu huwa anaenda choo.
Oh.
Haikuingia kwa mawazo yangu. Hii chakula anakula, hii sausage inaenda wapi? Hata sijaiona.
Because you're very young.
I'm very young.
Yeah.
Sijaiona ameamka ati ameenda choo.
All right.
Mimi sikuelewa, unaona?
Yeah, yeah.
So wakati mmoja nikiosha nyumba asubuhi, mimi nikaona kadudu kanatembea chini ya kitanda.
You couldn't even feel the smell or something.
I couldn't, but ningefeel, lakini singetaka ati kusema ati mama yangu ananuka.
Yeah, yeah.
Unajua ile una protect ile upendo wa mama. Singetaka hata kuassume ni yeye. Napanguza nyumba, nafua nguo, nafanya kila kitu, at least singetaka kuassume ni yeye ananuka.
So one this morning you were.
Ninaosha nyumba nikaona kadudu kanatembea chini ya kitanda. Mimi mind yangu ika click, hii nyumba inaoza kutoka na chini. Nikaita huyu neighbor Mama John, nikamwambia Mama John kuja uone, uite landlord umwambie nyumba si mzuri. Mama John alipoona kadudu, yeye tu ali understand kile kinaendelea. Na yeye hakushikwa na hekima, aifanye na ujanja. Mama John alifungua tu mama yangu mara moja. Alipomfunua mimi nilisikia kama nitapiga nduru. Mama yangu alikuwa amejaa madudu. Zimemsurround, zimemkula, huku alikuwa amejaa vinonda.
Like she's dead.
Yes, alafu sasa amekonda. Uso singeona kama amekonda. Mimi nilikuwa naona uso na napanguza tu hapa mikono. Lakini sasa huku amebaki tu like skeleton. Nilisikia nitalia, nitafanya nini, nikamwambia nilikuwa nataka kumguza. Mama akaniambia usimguze, mfunike. Wacha tuite watu wa Red Cross.
So wadudu wamemjaa all over.
Wamemjaa all over, hata kwa kitanda. Hata ungejaribu kupanguza hiyo ungeweza.
So she was in a state whereby she could not say what is.
Even she could not talk. By that hiyo wakati hakuwa anaongea. Alikuwa anaongea tu na vidole, anasema hivyo, unaona amepoint maziwa mara nampatia.
Wow.
And it was so shocking. Mama John akaambia usimguze, basi hiyo nilikuwa nasikia hapana, mimi lazima hata naweza panguza mama yangu.
Who is your brother at this time?
Brother yangu bado ana hustle.
Amejua hii story.
Hajajua. Sasa Red Cross ndio ilikuja.
Yeah.
Kuna kanisa ilikuwa hapo nearby. Akaita akasema kuna mtu anajua Red Cross, akatutumania. Red Cross walikuja na mattress na blanketi na gloves na wakakuja kuosha mama yangu. Walimuondoa wakamweka kwa new mattress, hizi zingine wakachoma.
So they didn't take her to hospital as well.
Hawakumchukua. Walimuosha wakamweka hapo juu hakuwa ati mbaya.
Okay.
It's only that alikuwa in a silent mood. Unaona?
And of course now for them they knew what was it.
They knew what's going on.
Yeah, yeah.
Lakini hiyo usiku mamangu alipooshwa akaanza kama anaongea. Nikasema haya, hata amepona. I think walimuosha ka freshen up. Lakini sikujua hiyo ndio ilikuwa mwisho wa mama yangu. Kamiti hospitali.
So alifia kwa nyumba sasa. Okay. Oh yeah, yeah.
Alifia hospitali after amempeleka hiyo usiku.
Okay.
Brother yangu naye aliposikia hivyo naye kama akaanza kuvuta bangi.
Oh.
Juu ana imagine amehustle hiyo yote, ameacha shule, amelea mama yangu tena akufe. Brother yangu anaanza kuvuta bangi, sigara, anatafuta hata patikani, na mama yangu akazikwa. Na sasa hiyo ndio watu walianza kukuja Kamiti.
After she is gone.
After she's gone. So mimi nilipoenda kwa anko yangu, mimi nikafikiria maisha iko sawa. Auntie yangu naye hanitaki.
Yeah.
Unamsalimia hakuongeleshi. Chakula wakati mwingine unabaka anakunyima chakula. Unashindwa nini umemfanyia.
Another struggle, another suffering.
Another struggle, another suffering.
Yeah.
Hata a month haikuisha.
Yeah.
Yeye akasema amerudi kwao.
Huh?
Akarudi kwao juu yangu.
Okay.
Hata ana reason nyingine. Wakati huo naye baba yangu pale kwa kanisa amezidiwa.
Yeah.
Watu wa kanisa wamemfukuza.
Ngai.
Atoke.
Aende wapi?
Juu sasa alikuwa anajiendea choo. Amekuwa weak, amekuwa 2 week hakunywi dawa, alikuwa anajiendea choo.
Oh, amekuwa. Yeah. Yeah.
So anaambiwa anachafua compound ya kanisa. Brother yake si lazima amchukue. Mayanko.
Huyu mwenye tu naishi bado kwake.
Nikaletewa tena mayanko.
Na my dad sasa.
Yeah.
Sasa ni mimi na my uncle na my dad. Tena niwache shule, kwanza wakati wa mamangu hata sikuwa naenda shule. Nikosa shule like for one term. Sasa tena nikose shule niangalie baba yangu. Juma yangu naenda kutafuta pesa. Ni mimi na baba yangu tena hapo. Baba yangu naye alikuwa anataka supu. Supu utaenda kutafuta kwa butchery asubuhi, kutoka asubuhi shindo ukizura na jug ya oxta mzima ukitafuta supu.
Yeah.
Na hakuna ijapikwa.
Yeah.
Hataki kusikia.
Yeah.
Alafu sasa alikuwa anajiendea choo. Choo ilikuwa pahali nyuma ya ploti. Kabla afike amesha mess kwa ploti.
Yeah.
Kuna huo ni huyu mama landlord alikuwa anaishi hapo kwetu, Mama Sheila. Mama Sheila alikuwa na scream. Wewe Shiku, kuja angalia babako. Hii mambo gani unatufanyia? Hii si hazard. Mnachafua compound. Sasa ni mimi tena nimfuate na mob. Ninapanguza the messes. Akirudi kwa nyumba hawezi lala na zile nguo. Tena anazitoa, mimi namtafutia trouser ingine. Alikuwa anavaa del like hata 10 trousers, mpaka anavaa za mayangu.
Yeah.
Lakini mayangu alikuwa ameniambia usikawahi zifua. So baba yangu mi ilifika wakati baka inakuta unaona uchi wa baba yako. Juu sasa anaenda kutoa trouser kabla umtafutie ingine unakuta ameshatoa hii ako nayo. So ni ile unampatilishia kama umefunga macho umeangalia upande mwingine havae. Haikuwa maisha rahisi. Wakati mmoja babangu akasema, mama yangu akaniambia kuna youth camp. Enda youth camp at least tukue na break. Mimi nitaangalia your father. Mimi tukaenda youth camp na nikasikia at least nimerelax. Nimeenda nimeexplore na the other youths and nimesikia maisha imebadilika.
Yeah.
Kumbe ilikuwa ni Mungu ananiondoa kwa scenario nisione babangu akifa.
So he passed on ukiwa kwa youth camp.
Alipass nikiwa kwa youth camp. Tumetoka youth camp Sunday, on Monday mimi sikwenda kwetu, nienda kulala kwa my cousins. Tunilipigiwa simu nilikuwa kwa my cousins. My uncle ananiita nyumbani na niharakishe.
Yeah.
Mimi nikifika nyumbani nakuta watu wamejaa. And let me tell you mistake moja wakameti watu hufanya. Husahau mtoto ndiye amekuwa more affected.
Yeah.
Mimi hakuna mtu angetuita tukaishe chini.
Counseling.
Counseling hakuna.
Yeah.
By the way, na console my uncle, the grandmother.
Na nyinyi mujipange.
Mimi sikuona mtu anakuja kuniambia kuja.
Wow.
So you live with that trauma and those many questions.
Yeah.
And especially questions za Mungu ndio nyingi. Juu tunaambiwa, tunafundishwa Sunday school, ambia Mungu akufanyie hivi atakufanyia. Mimi nimeomba waponye lakini Mungu hajibu. So unaona bado niko na maswali mingi.
Amewachukua tu. So he died.
He died.
The all over again the process ya mazishi nini.
Yes.
Yeah.
Na hiyo ikaisha hivyo. Sasa mimi nikaendelea kusoma, nikarudi shule na Mungu alinisaidia hata kama niliskip another whole term. I was qualified kwenda class 8.
Wow.
And I thank, and there's another teacher called Mrs. Mbuthia. I usually thank God wherever she is. Yeye alinifanyia extra tuition. And she became my mother. That was the only woman aliniita akanikaisha chini. Wakati wa shule break time, mimi singeenda kucheza. Alikuwa ananiita. Anza sasa mama yako amekufa, maisha iko hivi, iko hivi.
Yeah.
Na wewe sasa naona umekuwa teenage. Class 8 I performed well, hata yeye hakuamini. So from there nikamaliza class 8.
Kenda seko.
Secondary kwenda ni issue tena. Hakuna pesa. Kukakuwa na harambee, watu wakapika. Wamama wa kanisa wakajitolea wakasema watapika. Tukapika mchele sufuria stew iko hapo, tunangoja watu. Saa 6, saa 8, saa 9 hakuna mtu. Kamete niliona mgeni mmoja tu. Na sio ni harambee imeshapikwa.
Only one person showed up.
Only one person. No mzee namkumbuka mpaka wakati wa leo. Alikuja na akaandika kitabu 500. Upande wa mamangu alikuwa amepromise wanakuja na baka alikuwa amesema kuna yao ya bahasha. Mimi sikuona pahali. Mayango alikasirika akasema hiyo mchele itupwe, hiyo stew imwagwe na huko hataki kuiona. Na nakumbuka aliniambia maneno akaniambia, I thank God for that man.
Yeah.
I usually call him my guardian angel. Anaitwa Simon Ben. Alikaisha chini akaniambia, acha nikwambie mama, ananiitaga mama, lazima utasoma. Kwende aje kwende lazima utasoma.
Yeah. Bro haonekani?
Bro anaonekana sasa hata yeye alipata kazi.
Okay.
Huyu mzee mwenye aliandika kwa kitabu 500 ni yeye alimwandika kazi.
Yeah. All right.
Kuuza spare parts pale Shabab Nakuru.
Okay.
So at least maisha yake imekuwa sawa. Na alikuwa anamcancel.
Okay.
By the way, Sunday alikuwa baba yake.
Okay.
So mimi nikafika form 4, form 4 ndo my uncle alioana tena. Juma huyu bibi sasa aliwacha watoto.
Okay.
Tulikuwa tunakaa na house girl.
Okay.
Mimi nikitoka shule nakuja nasaidia house girl. I was the mother to the boys.
Yeah.
Sasa nikaona tuna compete na huyu mke mwingine. Unajua I understand kule tumetoka na mama yangu, lakini anasema mtoto si wako. Ah, vijana ndio wako. Kwa nini unapenda huyu sana?
But she doesn't understand the story behind all this.
She doesn't understand.
Yeah.
Na nikaona kuna wakati tunakorofishana sana na yeye.
Wow. Okay.
Yes, I opted to move out.
Okay.
But the way of moving out maybe is through marriage.
Yeah.
Na huyu jamaa si mwingine ni Aranalo ambaye alinioa. Mimi naweza ambia mtu, mimi nimepitia hapo. Najua si rahisi. Na ni vibaya sisi kusema Saizi nikikuadvise nitakwambia ni rahisi, lakini mwenye ako in that circumstance sikuwagi rahisi kwake. Lakini jambo ningekwambia, kuna Mungu mbinguni ambaye hujua mwisho wako. Mwanzo inaweza kaa kuwa mbaya, inaweza kuwa na maumivu mengi, inaweza kuwa na uchungu sana, iwe ni jamii, inaweza kuwa hata si mambo ya utotoni, hata sahii kwa jamii yako kuna mambo unapitia unashindwa hata utaongea na nani. Lakini ningetaka kukwambia Romans 8:28 nasema mambo yote yatendeka kwa wema kwa wanaompenda Mungu. Mimi yangu sikujua ni kwa wema.
Yeah.
Singejua tu wakati mmoja ningeitwa bibi ya a celeb in Kenya.
Mm-hmm.
Singejua ati ningejulikana, kwa sababu hata kwa familia yangu nilikuwa nimesahaulika.
Mm.
Familia yetu ni kama walikuwa wamenisahau. Mimi watu walinikumbuka vizuri wakati nilienda kurasherio, wakati kwa tunapeleka mahari.
Yeah.
So hata wewe usi give up na usikufe moyo, kuna Mungu ambaye hujua mwisho wako.
Yeah.
Hold on, naambia Mungu wewe ndio unajua tumaini ambalo Bwana umeweka ndani yangu, na ushikilie hapo na kuhakikishia mwisho wako utafurahi, utaimba wimbo wa wokovu.
Yeah.
Mimi nikitoa testimony hii ninatoa kwa sababu ni testimony ambayo Mungu amenitendea.
Mm.
Kwa hata wewe hold on, kuna wakati utatoa testimony useme pahali nimefika ni Ebenezer.
Yeah, God together with us.
All I can say to God, he has been my help all the way from childhood till now.
Yeah.
Nimepitia mambo mengi, hata wakati huu niko kwa ndoa, kuna mambo inakuja inanisuka.
Mm.
Lakini kumbuka penye Mungu umenitoa, ninajua kwamba Bwana hujamalizana na mimi.
Mm.
I'm still in the process.
Yeah.
Na wakati nitamalizia, kila mtu Mungu utaniweka pahali juu, kila mtu atasema natamani kuwa kama ule mwanamke, natamani kuwa kama ule binti, kama ameweza, kama amefika hapo, kwa sababu Mungu najua uko hai na unajua mwanzo wetu na mwisho wetu.
Mm. Mm. Yeah.
Na wewe ambaye huna mzazi, you are an orphan. Wacha nikwambie, you are the favored one. Ni sisi hatujuagi. Esther alikuwa favored kwa ufalme ya king. It's all about favor. Wewe huna mzazi, you are favored more than any other child. Ni sisi huwa hatujielewi.
Mm.
Kwa kimbilia kwa Mungu. Mungu ndiye anajua mwisho yako. Sasa yeye amekuwa baba na mama yako.
Mm.
Hata kama uko na uncle, uko na auntie, shosho yako ndiye anakulea, lakini Mungu ndio the main. Wengine watu wanaweza ondoka. Mimi kila mtu aliniondokea, lakini Mungu alibaki upande wangu.
Yeah.
So hata wewe nakuombea wakati wa leo, hold on to God. Ni yeye mzazi wako. Wili yako yenye wili yenye hukuandikiwa na wazazi, Mungu ndiye ako na wili yako.
Mm.
Na wili ya Mungu husema vizuri kuliko wili ya mwanadamu.
Great, thank you so much.
Thank you too.
And may God bless you.
Amen.
And there's God in heaven ambaye huwa anajibu maombi.
Yes.
And now that you have seen him in your life, najua hata yule ambaye ametazama makala haya siku ya leo amekuwa uplifted.
True. Yeah.
Even that orphan, yule ambaye umezungumza naye, najua kwamba from now onwards ataweza kuelewa kwamba bado there is still hope in life.
Yeah. Sure.
Otherwise, may God bless you so much.